Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mgeni rasmi wilaya, kama mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa Sara diwani viti maalum tarafa ya Pemba, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama mnavyojua na ndugu zanguni wote mnavyojua, nimepatwa na msiba ndani ya hizi siku mbili tatu, mnafahamu maana msiba unatangaza. Nimeona niongozane nao, lakini niliwaomba kwamba niondoke, kwa maana baada ya maneno haya mafupi mawili nitaondoka, lakini kabla sijaondoka nitamuomba mkuu wa wilaya atazungumza mambo ya kiserikali, atazungumza mambo ya kiserikali. Niomba kwamba azungumze kabla sijaondoka kwa sababu yananigusa mimi kama diwani. Lakini mheshimiwa mwenyekiti wa chama na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, kuna mambo kidogo yanakera na niombe tu kwamba yanahitaji nguvu ya mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kuna mambo hayahitaji kesho, hayahitaji kesho kutwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nikushukuru sana, na pia ni mshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukuleta wilaya yetu ya Lushoto. Hii wilaya ni kubwa, inahitaji mtu jasiri kama wewe. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan aliyekuleta kama mkuu wetu wa wilaya. Ninazungumza hivyo, nitoe mfano mmoja na ikiwezekana hebu tusaidie. Wakati tunakuja huku tumezungumza mambo tu kwa muhtasari, lakini umeniruhusu. Na nyie wote ni mashahidi. Kuna vivuko hapa kule Zimbiri wanavuka watoto karibu 800. Kivuko kile kinahitaji hata mti mmoja. Lakini mti mmoja mpaka kuwe na mlolongo uende Lushoto uende wapi. Lakini pia kuna kivuko kingine hapo kinaenda sekondari. Kuna kivuko kingine kinaenda kule Wangwi. Bila hivyo huwezi ukafika Wangwi. Nimemwomba mkuu wa wilaya sema hakuna sababu kachukue. Kwa hiyo kesho mkiona kama kuna mti unaangushwa kwa ajili ya Zimbiri kule, msiwe wa viherehere na kupeleka simu. Vivuko vyote hivyo mkuu ameshaniruhusu kabisa kwamba kachukua huo mti. Nakushukuru sana mkuu wa wilaya. Lakini lingine ninachokuomba mkuu wa wilaya, kuna mti hatarishi kule Wangwi. Tumeomba watu wanaohusika na misitu, maana tuna nidhamu sisi, tunaheshimu mamlaka. Yaani mti huo wakati wote ukianguka, maana huko kando kando ya hifadhi na huko ni barabara, ni raia. Tumewaomba kwamba mti huo angalau tuuondoshe, lakini mpaka leo hupo. Lakini wakati wote, lakini najiuliza kama diwani, kama utaanguka utaua wananchi, nani atakayehusika? Kwa kweli mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuna mambo yanaumiza roho sana. Na nimekusifu sana baada ya kuniruhusu kama katengeneze, ni sahihi mkuu, nakushukuru sana. Na mimi nilimwagiza mtendaji wa kata baada ya juzi kwenye mahafali kule kwamba ninakupa siku 15 kivuko hiki kiwe kimaisha. Huyo hapa nimemwagiza namna hiyo. Na nikamwambia mtendaji wa kata simamia zoezi hilo. Kwa hiyo mkuu, ninakushukuru sana. Lakini lingine, mtendaji ungesikiza kidogo hili kwa sababu nimeamua kumkabidhi mwenyekiti wa chama, naamua kabisa kwamba hilo limekwisha. Lakini lingine, mheshimiwa mkuu wa wilaya, sikuwa nina maana kwamba labda ninaishitaki halmashauri na namshtakia mtumishi. Lakini unajiuliza kama makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Lushoto namwagiza mwenyekiti wa wilaya. Kuna mtumishi ameenda kusoma, hilo ni jambo la kawaida katika zahanati ya Mbaramo. Hebu niambie mheshimiwa mkuu wa wilaya, umati wote huu hapa. Sasa hivi amedondoka mtoto pale. Lakini walitaka waondoshe yule mtumishi pale kule Zimbiri, wamlete wakamwambia haiwezekani, chukueni mtumishi kituo cha afya aletwe hapa Mbaramo, maana yule ameenda kusoma, kuliko kufunga zahanati. Juzi napigiwa kwamba kituo kimefungwa. Nadhani mtendaji yeye alinipigia mbele kimefungwa, haiwezekani zahanati ifungwe. Nikamwambia mtendaji kwamba hebu zungumza na DMO, kama umeshindwa hebu nirudishie. Kwa hiyo niombe tu kabisa kwamba nasisitiza kabisa kwamba mtamuona kwamba mkuu wa wilaya tuna mkuu wa wilaya. Nasisitiza kabisa kwamba Mbaramo kuna idadi ya watu wengi sana. Kuondosha mtumishi pale panahitaji mahesabu ya hali ya juu sana. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimelifanyia kazi, lakini ni vyema angalau ukalishirikiza zaidi, kwa maana kuliko ukifunga kituo pale ni jambo ambalo haliingii hata kwenye akili ya mwanadamu.
Lakini lingine, ndugu wananchi wa Mbaramo, tunachapa kazi. Gorongondo alivyozungumza sio mchezo. Hayo mambo mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya atayaeleza. Kabla sijaondoka hapa atayaeleza. Kwa hiyo la msingi ni muombe tu kwamba mheshimiwa mwenyekiti wa chama, tumekuvusha juzi ni wa Mbaramo hao na baraka umezipatia Mbaramo. Kuna baadhi ya mambo hayahitaji kesho. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi kuna kipindi nilifanya maamuzi, kuna daraja ambayo kule ilikuwa inaumiza watu wanaanguka pale. Sasa urasimu huu mimi nikaenda kusimama pale nikawaagiza kwamba angusheni mti ule, mtu kaangusha pale. Nimesimama pale. Na kweli simu zikapigwa, wamekuja niambia mtieni pingu mimi. Lakini natengeneza barabara hii. Hakuna aliyesubutu namna hiyo. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa wilaya, mambo mengine yanahitaji ujasiri wa hali ya juu sana. Mbaramo oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya maneno hayo mafupi, mheshimiwa nikuombe sana mheshimiwa mkuu wa wilaya. Asante sana. Zimekuwa nyingi eh? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikuombe sasa nikupe nafasi ili uzungumze yale ya kiserikali ambayo pengine yanatarajiwa kuja Mbaramo, nikiwepo na mimi nipate faraja. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa heshima na taadhima na kukaribisha, karibu sana.
Mbaramo oye! Mbaramo oye! Naomba tusalimiane kwa kushangilia namna hii. Ambaye hafanyi hivyo, huyu analogaga watoto wa watu. Ukiona ushangilii unalogaga watoto wa watu, wewe ni mchawi. Salimia namna hii, sema shikamoo mkuu wa wilaya. Sema watoto, sema shikamoo mkuu wa wilaya. Mbaramo oye! Mbaramo oye! Watoto oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Ali Dafa, makamu mwenyekiti wa halmashauri yetu, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, nilitaka niongee hapa kabla diwani hajaondoka. Najua tumekuja kwenye sherehe, kwenye graduation ya shule yetu ya Mbaramo. Awali ya yote, kabla sijasahau, ni mara yangu ya kwanza kufika hapa tangu nimeteuliwa na mkuu na rais kuwa mkuu wa wilaya hapa. Kila siku nakwambia mkuu, naomba na nije. Mheshimiwa ananiambia bwana, barabara mbovu. Nilikuwa nije mwaka jana, ananiambia barabara mbovu. Safari nimesema hata kama ni mbovu nafika. Swala la zahanati, ni zahanati kituo cha afya? Ni zahanati. Huyo aliyefunga ni nani? Aliyepiga simu kwamba kituo kimefungwa ni nani?
Kuna mtaalamu ameenda kusoma akabaki nesi mmoja, nesi mmoja akaomba likizo. Kwa hiyo kapiga kwamba zahanati inafungwa, ambia haiwezekani zahanati ifungwe.
Sasa hivi yupo au ameenda likizo?
Hebu ameshatoka, maana ni mtaalamu kwamba asiondoke.
Naomba arudi. Pigie simu mwambie mkuu wa wilaya ameagiza, amefuta likizo yake, arudi hapa. Nimefuta hiyo likizo. Huwezi kwenda likizo watu wanaumwa hapa. Sasa hivi kabla sijaondoka, mpigie simu mwambie likizo imefutwa, arudi kazini. Hakuna cha likizo. Na mheshimiwa diwani, huyo DMO, huyo mganga mkuu ambaye anapeleka mtu shule, mkurugenzi anaidhinisha barua ya shule, alafu tena anatoa likizo, alafu kituo kinafungwa. Naenda kudili naye sasa hivi. Naenda kudili naye sasa. Huyo mpigie simu mwambie arudi kazini. Lakini huyo bosi wake aliyetoa ruhusa ya shule, alafu tena aliyoko anapelekwa likizo, jioni hii naenda kudili naye. Hatuwezi kuchezea maisha ya watu na maisha. Hizo ameanguka mtoto hapa, eti zahanati imefungwa. Nawaambia hivi, atarudi na Jumatatu narudi tena hapo nione huduma inaendelea. Hakuna kufunga kituo cha afya. Sema na hiyo imeisha hiyo.
Bwana wewe.
Haina shida, we njoo tu.
Yaani mimi natoka kwenye majukumu sasa, lile zee limechoka. Naanza kuingia ingia.
Yaani wewe usijali, we njoo tu.
Hapo ndio hivyo maisha yetu haya haya hapo hapa kwetu.
We njoo tu.